Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tunaendelea na kitabu chetu Usul fi Tafsir li Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, na leo tunamalizia nukta ya tatu kumwelezea Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas huwa ibn ammi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, naye ni kijana wa baba yake mdogo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulida kabla hijrati, alizaliwa kabla ya hijra, bithalathi sinina, miaka mitatu huko nyuma. Lazama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lazama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alilazimiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, liannahu, kwa sababu yeye ibnu ammihi, ni kijana wa ammi yake, wa khalatuhu, na shangazi yake na mama yake mdogo Maimunatu, ni Maimuna tahta nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa chini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bimaana kwamba Maimuna ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas anamwita Maimuna shangazi kwa sababu baba yake Abdullah ibn Abbas ni dada wa mke wa Mtume huyu Maimuna. Wadhammahu Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ila sadrihi, na alimkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam kifuani kwake. Waqala, na akasema Mtume, Allahumma allimhu alhikmata, Allahumma, ewe Mola wa haki, allimhu, mfundishe yeye alhikmata, hikma. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine imekuja kitaba, fundishe kitabu. Waqala lahu, na alisema kwake yeye, hina wadaa lahu, wakati alipomwekea kwake yeye, wadhaahu, udhu wake, maji ya udhu, alipomwekea maji ya udhu ndipo aliomba dua hiyo na dua nyingine, Allahumma faqihuhu fi din, Mwenyezi Mungu mfundishe, fahamishe katika dini. Fakana bihadha duai, basi pakawa katika hiyo dua almubaraki, ambayo yenye baraka, habara alummati, alikuwa ni mtambuzi katika umma, fi nashri tafsiri wal fiqhi, katika kuieneza tafsiri pamoja na fiqhi. Haithu waffaqahu Allahu ta'ala, vile ambavyo alivyomwafiki kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lihirsi ala alilmi, juu ya pupa ya elimu, waljiddi, na kujipinda, fi talabihi, katika kuitafuta kwake ilmu, wa sabri, pamoja na subra, ala talaqihi, juu ya kuipokea ilmu, wa badhlihi, pamoja na kuitoa dini, kuifundisha dini. Fanala bidhalika makanan aliyan, basi akapata katika hilo nafasi ya juu, hata kana amiri almu'minina Umar, mpaka akawa kiongozi amiri mu'minina, kiongozi wa waumini Umar ibn Khattab. Huyo Umar ibn Khattab yad'uhu, akimuita, ila majalisihi, katika vikao vyake, wa ya'khudhu biqaulihi, na kuchukua rai yake. Faqala almuhajiruna, pia wakasema muhajiruna kuhusiana na kitendo hicho, ala, hivi unaonaje ewe Umar, tad'u abnaina, Kuwaita vijana wetu, kama tad'u Ibn Abbas, kama vile unavyomwita Ibn Abbas. Unaonaje waite watoto wetu waje katika kikazi chako kama vile unavyomwita Ibn Abbas. Faqala lahum, akasema Ibn Abbas kuambia almuhajirun, akawaambia nini? Dhaku fatan alkuhuli, kwenu nyinyi ni kijana lakini ni mkubwa kiakili, yani dhaku fatan alkuhuli, sawa, mnamuona kwenu nyinyi kijana bali ni mkubwa. Lahu lisanun saulun, ana yeye ulimi wenye kuuliza, wa qalbun aqulu, na pia ana moyo wenye fahamu. Thumma daahum, kisha baada ya muda akawaita wao, dhata yaumin, siku moja akawaita hao almuhajirin. Fa adkhalahu, basi akaingia huyo Ibnu Abbas akaingia maahum, pamoja na wao ambao ni muhajirina. Lengo ni nini? Liyuriyahum, ili awaonyeshe, maahu, kwake yeye, ma arahu, kile anachokiona kwake. Liyuriyahum, ili awaonyeshe wao, minhum, kutoka kwa Ibn Abbas, ma, kile ambacho raahu, anakiona yeye. Faqala Umar, akasema Umar, ma taquluna, kitu gani mnasema, fi qauli llahi ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, idha jaa nasrullahi wal fathu, hatta khatmi surati, mpaka mwisho wa sura. Faqala ba'dhuhum, wakasema baadhi yao katika hiyo aya au katika hiyo sura, wakasema baadhi yao, umirna, tuliamrishwa, au amarana, umirna, yote unaweza kupita, tuliamrishwa au ameamrisha, an nahmadallah, kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, wa nastaghfiruhu, na kumtaka msamaha, idh, pindi ambapo fataha alaina, atakapotufungulia juu yetu, kutupa amani, kutufungulia Makka. Fasakata ba'dhuhum, na wengine wakanyamaza wakashinda kujibu. Faqala Umar, akasema Umar, libni Abbas, kumwambia Ibn Abbas, akadhalika taqulu, na wewe hivyo hivyo unasema kama hivi. Akadhalika taqulu, na je hivyo hivyo na wewe unasema? Qala, akasema Ibn Abbas, la, hapana. Qala, akasema Umar, madha taqulu, unasema kitu gani kuhusiana na aya hii? Qala, akasema Ibn Abbas, huwa ajalu rasulillah, hukusudiwa hapo muda wa kuishi duniani Mtume sallallahu alaihi wasallam. A'lamahu Allahu lahu, amemjulisha hilo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Idha jaa nasrullah wal fathu, na maana alipokuja afathu, fathu Makkata, ufunguliwa ni ule ufunguzi wa Makka, kufunguliwa kwa Makka. Fakadhalika alamatu, fakadhalika, na kama hivyo, fadhalika, basi hivyo, alamatu ni alama, ajalika, muda wako wa kuishi duniani. Fasabbih bihamdi rabbika, na msabihi Mola wako, wastaghfiruhu, na amtake msamaha, wastaghfiruhu, na mtake msamaha, innahu kana tawwaba, hakika Allah yeye ni mwingi wa kusamehe. Ndiyo akawa anamaanisha maana ya hiyo idha jaa nasrullah wal fath. Qala Umar, akasema Umar, ma a'lam minha, sikupatapo kujua miongoni mwa hayo, illa ma ta'lam, isipokuwa kile ulichokijua. Waqala Ibn Mas'ud, akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akasemaje Ibn Mas'ud? Akasema la ni'ma Turjamun la ni'ma turjamuna alquran Ibn Abbas, bora tafsiri ya Qur'ani ni tafsiri ya Ibn Abbas. Akasema lau adarakna, huyu mtunzi musannif sasa hapo, lau adaraka asnanana, lau angediliki Ibn Abbas katika zama zetu au miaka yetu, ma asharahu minna ahadun, asingeweza kumshinda miongoni mwetu yoyote. Ai, maana yake makana nadhiran lahu, hakuwa mfano kwake yeye. Makana nadhiran lahu, hakuwa mfano kwake yeye. Hadha maa, pamoja hili, hadha maa, hili pamoja, anna Ibn Abbas, hakika kijana Ibn Abbas, asha baadahu, aliishi baada yake 36 sana, miaka 36. Fama dhannuka, ipi dhana yako, bima tasaba ba'dahu min alilmi, kile ambacho alichokivuna baada yake kutokana na elimu. Waqala Ibn Umar, na akasema Ibn Umar, lisaili, kwa yule, lisaili, kwa muulizaji, saalahu, aliyemuuliza, an ayati, kuhusiana na aya ya Mwenyezi Mungu, alimwambia nini? Intaliq, ondoka, ila Ibni Abbas, nenda kwa Ibn Abbas, fasalahu, kamuulize, fa innahu, hakika yeye, a'lamu, anajua zaidi, man baqiya bima unzila ala Muhammad, kwa waliobakia kwa kile ambacho kilichoteremshwa juu ya Muhammad. Waqala Atta'u, na akasema Atta'u, ma raaitu qat, sikuwahi kuona kamwe, akrama min majlis Ibn Abbas, aliyemkarimu zaidi, aliyemtukufu zaidi kutoka katika kikazi au majlis, makao ya Ibn Abbas, fikhan, kwa fiqhi, wa a'dham khashya, na mwingi wa hofu. Yani anamaanisha kwamba sikuwahi kuona mtu ambaye mkarimu zaidi kokote isipokuwa katika majlisi ya nani? Ya Ibn Abbas, katika masala ya kifiqhi na khashya, uoga, kuwa na hofu. Inna ashaba alfiqhi indahu, hakika watu wa fiqhi walitoka mbele zake. Inna ashaba alfiqhi indahu, hakika watu wa fiqhi walikuwa mbele zake. Wa ashab alqur'ani wa ashabu alqur'ani, na watu wa Qur'ani, indahu, walikuwa mbele zake. Wa ashabu shi'r, na watu wale wa mashairi, indahu, walikuwa mbele zake. Yasduruhum, walielekea kuchukua ilmu, kulluhum, wote hao, min wadin wasi'in, katika jangwa lililokuwa pana. Maneno haya ni kinayatun, ni maneno ya kinaya, lakini maana yake ni ule upana wa Ibn Abbas kwa elimu aliyokuwa nayo, ndio maana yake. Waqala Abu Wa'il, na akasema Abu Wa'il, khatabana Ibn Abbas, alitukhutubia sisi kijana wa Ibn Abbas, Abdullah ibn, ndio huyu tumemsoma hapo, anaitwa Abdullah ibn Abbas, kwamba alikuwa akitoa hutuba kwetu sisi, wa huwa ala mausim, wa huwa ala mausim, na aliyekuwa yeye ni miongoni katika wale mausimi, waongozaji katika masala ya hija. Ai manake wali ala musimi alhaji, walioandamia juu ya uongozaji wa hija, min Uthman radhiallahu anhu, katika utawala wa Uthmani. Faftataha surata Nur, basi akafungua surati Nur, fajaala yaqra'u, akawa anaisoma surati Nur, wa yufassiru, na kuitafsiri. Faja'altu aqulu, basi nikajalia kusema, ma raaitu, sikuwahi kuona, wala sami'tu kalam rajulin, na wala kusikia maneno ya mtu yoyote, mithlahu, mfano wa maneno yake. Walau sami'tuhu, lau yangesikika maneno yake, farisuhu, Faris, watu wa Ufurus, watu wa Farisi huko, Warumu pamoja na Warumi, Waturku pamoja na Waturki, la aslamati, wangesilimu kupitia maneno yake. Walahu Uthmanu, alimtawalisha yeye Uthmani ala musimi alhaji, katika wale viongozi wa hija, sanatun 35, mwaka wa 35. Wa walahu Aliyun, kisha akamtawalisha yeye Ali ala al-Busra, katika mji wa Busra. Falamma kutila, wakati alipouliwa, madha ila Hijaz, aliondoka akaondoka kwenda Hijaz, akaondoka Hijaz. Fa aqama fi Makka, akaja kukaa mji wa Makka. Thumma kharaja minha, kisha akatoka mji wa Makka ila Taif, kwenda wapi? Taif. Famata fiha, kafa huko mji wa Taif sanatu 68 an 71, kuanzia mwaka 68 huko au 71. Wallahu a'lam. Tuishie hapo biaunillah, tutakuja kuona umaarufu wa tafsiri ya Qur'ani kupitia tabi'ina. Subhanaka bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.